Ya mimi ni taifa na kwa ndelemo, vifijo, vigelegele, makofi na shangwe za aina yote. Tuko wachache lakini naamini tutafunika. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili katika eneo hili mtaa wa Mitengo, kata ya Mitengo, tarafa ya Mikindani, mkoa wa Mtwara. Sasa nitawaomba bendera zetu sasa juu, tunaweza tukapiga makofi, shangwe, ndelemo na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam. Ya vipeperushi sasa, kwa uchache wetu ninaamini ni wengi kwa sauti zetu. Kwa uchache wetu kwa maana ya idadi, lakini ni wengi kwa maana ya sauti zetu. Na mimi nitawapa ishara Mheshimiwa Rais atakapokuwa anatelemka kwenye gari yake ili tuweze kumpokea kwa shangwe kubwa za kutosha. Muda wowote nitawaambia basi vipeperushi vyetu vitakwenda juu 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 zaidi. Yeah. Naomba yule, yes. Naam, makofi mengi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili, mtaa wa Mitengo, kata ya Mitengo, tarafa ya Mikindani. Kubwa zaidi ni kuungana nasi katika ufunguzi rasmi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini hapa Mtwara. Tanzania oye! Oye! Kwa heshima kubwa.
Staff houses ambazo zitakuja.
Kwa siku ya leo,
Kwa siku ya leo Mheshimiwa Rais,
tunaenda kusaidia kuzindua jengo letu hili. Hizi picha zote tunazoziona hapa ni jengo kubwa, lina sakafu tano. Sakafu ambayo iko chini ya ardhi imebeba sehemu za store, sehemu za kufulia na sehemu za moto. Sakafu ya chini ambayo ndio tutaingia mlangoni pale imebeba vitu vingi. Kuna eneo la mapokezi, kuna eneo la famasia, kuna eneo la mionzi ambalo eneo hili la mionzi utapata nafasi pia ya kutembelea hapo. Vifaa vyote tiba viko eneo hili na utapata maelezo pale ndani. Eneo hili pia lina sehemu ya emergency ambayo ni upande wa nyuma wa jengo na sehemu ambayo pia watu kufanyiwa physiotherapy, lakini pia kuna kantini kwa ajili ya wafanyakazi na wagonjwa. Sakafu ya kwanza imebeba vitu vifuatavyo. Kuna sehemu kwa ajili ya madaktari kuhudumia wagonjwa, kuna sehemu kwa ajili ya huduma za mama na mtoto. Hapa ndo tuna theater mbili ambazo theater nazo zinafanya kazi, na kuna sehemu ambazo kuna sehemu ya intensive care unit. Eneo hili pia lipo lina vifaa vyote.
Kubwa ambayo maabara hii na vyote tunapenda kushukuru.
Pili ni sakafu ambayo ina vitanda kwa ajili ya kulaza wagonjwa. Eneo hili tumelitenga kwa sehemu mbili. Upande huu ni upande wa administration ya hospitali yote iko hapa. Upande huu ni upande ambao kutakuwa na library kwa ajili ya wa madaktari, wauguzi wanataka labda kujiongeza kielimu na kusoma vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Eneo hili ni eneo la ward, lakini pili hospitali hii pia ina vitanda kwa ajili ya zile suite, vitanda ambavyo vimewekwa ni vya kiwango kidogo cha juu. Mheshimiwa Waziri anafahamu medical tourism. Jumla ya vitanda vyote Mheshimiwa Rais viko vitanda 100. Kwa hospitali jengo ambalo tunaenda kulizindua linaweza kuwekwa vitanda 100. Huu ni muonekano wakati tumefanya michoro huu na muonekano huu, lakini unayoiona ni jengo limekamilika ambalo sasa hivi. Nashukuru sana, asante.
Asante Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo naomba tusogee kwenye jiwe. Kule ndiko ambako pamoja na mwenyeji wako Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, manaibu mawaziri, naomba tusogee. Naomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge ya Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kama yupo, naibu waziri. Asante. Mheshimiwa Captain Mkuchika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba ukamate kitambaa ukiongozwa na waziri mwenye dhamana ya afya, na tutasogeza kwako, utasogeza kushoto, Mheshimiwa Waziri atasogeza upande ambao yuko. 3, 2, 1. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Kusini Mtwara imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 15 Septemba 2023. Makofi mengi sana. Samia oye! Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa, tumetenga eneo kwa ajili ya kupanda mti ambao utakuwa ni mti wa kumbukumbu. Tunaomba upande unaitwa Mdodoma. Sifa kuu ya mti huu ni kivuli, na kwa watu wa pwani Tanzania. Samia oye! Tanzania. Mheshimiwa Rais ananyweshea maji mti ule na baraka zake mti Baada ya zoezi hili tunaomba sasa tuelekee kwenye jengo kwa ajili ya kwenda kukata utepe kama ishara rasmi sasa ya uzinduzi wa jengo hili la hospitali ya rufaa kanda ya Kusini hapa manispaa ya Mtwara. Naomba wapiga picha mkae vizuri ili tuweze kupata. Naomba waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri mwenyeji, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge mwenyeji. Wengine naomba tubaki hapo ambako tumesimama. Naomba waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, mbunge mwenyeji, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, tusogee katika eneo hilo tufanye tendo hili kubwa la kihistoria. Niombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ukae jirani, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mbunge wa Newala Captain mstaafu, naibu waziri wa TAMISEMI, tukae, picha ipendeze vizuri kabisa. Picha ipendeze vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais, tuko tayari na mimi nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rasmi hospitali ya rufaa kanda ya Kusini imezinduliwa rasmi. Mheshimiwa Rais, jengo la hospitali hii inafanana kabisa na jengo la hospitali ya John Hopkins University Hospital.